Next year, the political movement that will start in this mountain, 202 will look like a joke.
Na mtazamaji, kuna mambo fulani ambayo yanazidi kufanywa na William Samoei Ruto yanawashinikiza wananchi waendelee kupinga utawala wake na wananchi waendelee kupinga mambo kama haya ambayo yatakuja kumfinyilia mwananchi wa kawaida. Na sio mara moja ama mbili, mtazamaji wangu, wananchi wamekuwa wakilazimika kuingia na kufanya maandamano ili kumpinga William Samoei Ruto asije akaimplement mambo kama haya ambayo yatakuja kubadilisha katiba ya Kenya. Na katika habari ambazo tumeweza kuzipata magazetini siku ya leo, mtazamaji wangu, ni habari kuhusiana na mswada mpya ambao utaleta mageuzi pale kwenye IEBC kabla ya mwaka wa 2027. Yaani ni kama William Samoei Ruto anazidi kujitengenezea njia ili kuhakikisha kwamba ifikapo pale mwaka wa 2027 atakuwa amefanya mageuzi mengi pale kwenye IEBC ambayo atamwezesha yeye kushinda kwa urais zile kura za uchaguzi wa urais za ule mwaka wa 2027. Na sasa katika huu mswada wa leo, mtazamaji wangu, ambao umependekezwa na kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la Seneti Aaron Cheruiyot, ni mswada ambao unapinga matokeo ya urais ambayo yatakuwa yanahesabiwa pale mwaka wa 2027, yale matokeo ya kuwa yanaoneshana tu na IEBC peke yake. Hakuna kituo chochote cha runinga ama redio ambacho kitaruhusiwa kuhesabu zile kura za urais za mwaka wa 2027 isipokuwa tu IEBC peke yake. Na ni jambo ambalo mtazamaji wangu wa Kenya wamekuja kuungana tena na kuanza kulipinga. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi pale Facebook pamoja na Twitter, Wakenya wameanza kusema ya kwamba reject the new IEBC bill. Yaani hawataki hii bill iweze kupitishwa kwa sababu hapo awali Wakenya walikuwa wamezoea, mtazamaji wangu, wakati tu kura za uchaguzi wa urais zinaanza kupigwa hivi, matokeo yanaanza kuonyeshanwa kwenye runinga. Ukienda Citizen, ukienda NTV, ukienda pale KTN, unaona ya kwamba wanaendeleza kuzihesabu zile kura. Lakini sasa hivi huu mswada endapo utapita, mtazamaji wangu, jambo kama hilo halitakuja kutokea tena pale mwaka wa 2027, bali ni IEBC tu peke yake ndio itakuwa inahesabu zile kura za urais. Na kwa hivyo inamaanisha kwamba yale matokeo ambayo yatatolewa na IEBC, Wakenya itabidi wayakubali. Hapo awali ulikuwa unapata ya kwamba kulikuwa na tofauti katika matokeo ambayo yalikuwa yanahesabiwa kwenye hizi runinga. Unapata ya kwamba kama pale mwaka 2022 Raila Amolo Odinga alikuwa anaonekana alikuwa mbele ya William Samoei Ruto, lakini ghafla IEBC ikakuja na kumtangaza William Samoei Ruto kama rais hapa nchini Kenya. Na inaonekana sasa William Samoei Ruto anataka kumaliza hizi tofauti ambazo zimekuwa zikionekana kuhesabu kwa zile kura za urais. Na sasa hii bill endapo itapitishwa, mtazamaji, inamaanisha kwamba hizi runinga zingine ama kituo chochote ambacho kilikuwa kinahesabu hizi kura hakitaruhusiwa tena kuhesabu hizi kura za urais. Na mtazamaji, baada ya William Samoei Ruto kushinda kiti cha urais pale mwaka wa 2022, Raila Amolo Odinga ambaye aliweza kushindwa aliingia kwenye maandamano ili kupinga ushindi wa William Samoei Ruto akisema ya kwamba IEBC imempendelea na ikampea ule ushindi. Na Raila Amolo Odinga alikuwa anaamini ya kwamba yeye ndio alikuwa ameshinda kwenye ule ushindi wa kura za urais za mwaka wa 2022. Na hata Raila Amolo Odinga aliingia kwenye maandamano, Wakenya wakamuunga kupinga serikali ya William Samoei Ruto. Lakini baadaye walikuja wakaanza kufanya mazungumzo ya kitaifa, The National Dialogue Committee, ambayo ilitoka kwenye upande wa Raila Amolo Odinga na pia kwenye upande wa William Samoei Ruto. Na katika ile National Dialogue Committee ama katika ile mazungumzo ya kitaifa ambayo ilifanyika kati ya serikali ya Kenya Kwanza na chama cha upinzani, haya ndiyo mambo ambayo waliweza kuyazungumzia. Mambo kama haya ya kubadili vile ambavyo IEBC itakuwa inafanya kazi pale mwaka wa 2027 na vile ambavyo pia upinzani utahusishwa kuchagua wale maofisa wa IEBC. Yaani sio William Samoei Ruto peke yake ambaye atakuwa na uamuzi wa kuchagua ni kina nani ambao watashikilia ile ofisi ya IEBC.
Pia chama cha upinzani kinaruhusiwa kuchangia na kutoa majina ya watu ambao pia wataenda pale kwenye ile IEBC. Na sasa bado walipendekeza katika yale mazungumzo ambayo waliyafanya, walipendekeza vile ambavyo matokeo ya uchaguzi wa urais yatakuwa tofauti ifikapo pale mwaka wa 2027. Na tayari unaona mtazamaji wangu, baada ya Raila Amolo Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza kupitia the broad based government, ndio sasa mambo kama haya yameanza kujitokeza. Hapo awali pia kuna yule seneta kutoka kule Nandi, Samson Cherargei, alikuwa amependekeza muhula wa kuongeza wa rais uongezwe kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Baada ya kusema hivyo, Wakenya wakakuja wakaungana na wakapinga na wakasema ya kwamba wataingia kwenye maandamano ili kupinga ule mswada usije ukapitishwa. Na ni kweli hilo jambo liliishia hapo, na hata wabunge wenyewe hawakuendelea kulizungumzia kwa sababu ni jambo ambalo lingeleta fujo hapa nchini Kenya. Wakenya wangeingia tena kwenye maandamano kupinga William Samoei Ruto hasija akatawala miaka 7 kinyume na vile ambavyo katiba inamruhusu atawale kwa miaka 5. Na sasa mtazamaji wangu, unaona tena hawa hawa wabunge wanataka kuleta jambo lingine ambalo litamwezesha William Samoei Ruto ama litamruhusu William Samoei Ruto ashinde kwa urahisi pale mwaka wa 2027, kwa sababu Wakenya hawajui ni kwa nini ni IEBC peke yake ndio itaruhusiwa iweze kufanya zile hesabu za zile kura za uchaguzi wa urais, ilhali hapo awali tulikuwa tunaona kwenye runinga kila asubuhi, usiku, ulikuwa unaona tu kura vile ambavyo zinahesabiwa kutoka maeneo ya bunge, kutoka counties, kutoka kule kwa wawakilishi wa wadi. Unaona vile ambavyo kura zilikuwa zinahesabiwa na Wakenya walikuwa na imani na yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika. Lakini sasa William Samoei Ruto anataka kupinga hayo mambo yote, anataka kuzuia hizi vituo za televisheni zisije zikahesabu hizi kura za urais na IEBC ipewe hilo jukumu peke yake. Yaani mtazamaji, hakuna mahali pengine ambapo wananchi watakuwa wanajionea vile ambavyo kura zinahesabiwa isipokuwa tu pale kwa IEBC ama mtandao wa kijamii wa IEBC peke yake. Mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Je, wewe Mkenya unakubaliana na hii bill ama unaipinga? Na kama unakubali, ni kwa sababu gani wewe unaona inastahili kupitishwa? Na kama unaipinga pia nakuomba uweze kuacha maoni yako hapo, ni kwa nini pia unaipinga na ni madhara gani ambayo unaona italeta endapo itapitishwa. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.